Mwakinyo, utasikia kina Fadhili Majiha.
Mm.
Fadhili Majiha sasa hivi ni top, yani kwenye uzito wote wa Tanzania, yani rank ya nzima Tanzania ni namba 1.
Mm. Mm.
Yeah.
Ni yapi bro, ni yapi ambayo yamechangia ukuaji wa ndondi nchini Tanzania? Kwa sababu kwetu hapa nchini Kenya wakati fulani ndondi ziko juu, mara ziko chini, mara ziko juu, mara siasa, mara kuna ufadhili, mara sijui Tanzania mama ni yapi yamechangia pengine?
Ya, kwa Tanzania kilichochangia kwa nyuma ilikuwa nyuma sana.
Mm.
Ya, ngumi ilikuwa nyuma sana kwa sababu media zilikuwa zitilii mkazo. Ya, lakini sasa hivi media imepushi kwa nguvu kubwa sana sasa Azam.
Ah, mm. Mm.
Kwa hiyo imefikia sehemu sasa hata wao vijijini sana kule watu wanaangalia ngumi, wanaona kwamba okay ni mtu fulani, wanakuwa wanafuatilia kupitia media.
Mm.
Yes.
Mm. Promoter, Solid Rock Promotions, ukiangalia umewaleta sana hawa wenzetu kutoka Tanzania kwa mapigano yenu, wengi umewaleta kutoka Tanzania. Kwa nini?
Wakati huu ama
Nimekuwa nikifuatilia fuatilia kina Mandonga, angalia sasa umemleta Meshak kutoka Tanzania.
wajua vile Mwankemwa amesema kwamba saizi hadhi ya boxing kule Tanzania imekuwa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo naona tukiwaleta wanabondia kutoka Tanzania kuja huku Kenya, then ile competition itakuwa iko juu.
Mm. Mm.
Naam.
Mm. Lakini kuna kauli ambayo amezungumzia ambayo ni kauli nzito kwamba Tanzania wafadhili waliojitokeza, yani hao wako sawa, yani ukiangalia maanake hakuna lolote ambalo linaweza likasonga kama hakuna wafadhili. Kama hakuna wafadhili basi hata michezo inashuka. Hapa nchini bwana, sijui kidogo ufadhili wa si ndondi peke yake, michezo kwa ujumla kidogo imeshuka bwana. Sijui ni yapi amechangia, sijui kama nyinyi mkipata pesa pengine labda wanaona nyinyi bwana hakuna accountability, maybe ufujaji sijui.
Hata kusema kweli kile mnasema ni ukweli. Ufadhili sana umetutatiza hapa nchini Kenya, na sio kwa ndondi peke yake, kwa michezo karibu yote.
Mm. Mm.
Na mara nimekuja hapa studioni mara kadha wa kadha, na nimekuwa nikisema wafadhili wajitokeze tusaidie hadhi ya boxing, kwa sababu sio sisi mapromota peke yetu ambao utakuwa unatusaidia, utakuwa unasaidia pia wale boxers vijana.
Naam, naam, naam. Mm, mm. Mm. Vijana, maanake ni ajira hii.
Kitu cha pili ni kwamba promoters tujaribu wale wana uwezo tuingie kwenye promotion ya boxing.
Mm.
Naweza sema saa hizi at least mwaka uliopita mwisho mwisho kuna promoters kama wanne watano ambao walipatiwa leseni na KPBC.
Ah. Mm. Mm.
Kwangu nasema hiyo ni hatua kubwa sana, kwa sababu wajua promotion za boxing ama promoters tukiwa wengi, games zitakuwa nyingi, then tutajaribu kuinvite pia, itafanya ile tunasema kwa kimombo entice, ita entice wafadhili na itawavutia wafadhili waje watusaidie kupandisha hadhi ya boxing hapa nchini Kenya.
Mm. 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 Tavutia wale. Mm. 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 Coach Nyirera. Bondia, wewe bondia yako kwanza, kando na mazoezi, lishe, chakula, hayo mazoezi yenyewe, jinsi anavyokaa pale nyumbani, maanake pia si yote kisaikolojia, hayo yote pia anachangia ukuaji wa ndondi. Maanake kama bondia kidogo anatatizika na mambo mawili matatu, hata zichapa, si ndio?
Yes.
Sijui wewe kama coach ni mambo gani ambayo pengine huwa mnatilia mkazo sana, kando na jamaa tu twende, si kuna mambo mengi ambayo mnaangalia?
Yes. Kwa sisi makocha tunapenda kutilia mkazo kwa mabondia wetu, kwanza sehemu ya kulala iwe nzuri. Unajua ukilala sehemu nzuri hata akili inatulia.
Mm.
Ukilala sehemu ambayo iko mbovu hata akili haiwezi kaa iko sawa.
Mm.
Cha pili tunachofuatilia lishe.
Mm, mm, mm.
Bondia anatakiwa ale lishe bora.
Mm.
Unapokuwa unakula lishe bora unaweza unatengeneza nguvu.
Mm.
Na bondia lazima uwe na nguvu. Ukiwa huna lishe bora always hauwezi ukawa na nguvu na huwezi ukapambana kwa muda mrefu.
Mm. Mm-hmm.
Yes.
Mm. Tuzungumze kuhusiana na ndondi hizi za tarehe 23 katika jumba la mkutano la KICC. Sijui bro, ni mara ya kwanza kukutana na Rayton, au sio?
Yes.
Umemwonaona, nadhani mmezungumza pembeni, kando na haya mambo ambayo mnafanya mbele ya kamera, lakini mmezungumza, sijui umemwonaje tayari?
Nimemfuatilia sana.
Mm.
Ya, kiujumla bondia yoyote yule duniani kama unacheza naye ni lazima umfuatilie ili umfanyie mazoezi.
Mm. Mm.
Ujue ni namna gani, ni madhaifu gani alionayo.
Mm.
Kiujumla mimi nimemfuatilia sana sana kwenye YouTube, kwenye nini vile anavyocheza.
Ya, na nimemfanyia mazoezi.
Mm.
Ya, kwenye hilo hakuna shaka kabisa, nishamfuatilia sana na namjua vizuri.
Mm-hmm.
Ya.
Mm. Nyinyi mkishiriki katika ndondi kama hizi sasa za KICC, pindi mnapotoa ushindi, kule kuna mapokezi yote tofauti ama hakuna mapokezi yote? Kuna mapokezi pengine kule Tanzania pengine, maanake ukiwa hapa nchini bwana, angalia wamepeperusha bendera ya Tanzania bwana, Mama Suluhu watazama bwana michezo bwana, manake si ndio?
Ya, yanakuwa.
Si kwamba uko mesha uko peke yako tu pale, unkuja hapa kama balozi wa Tanzania pia. Sijui kama pia kule serikali pia wanavutiwa vutiwa na nyinyi wana michezo.
Ya. Ya, ni kwa kiasi kikubwa sana kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mchezo wa boxing umekuwa kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Ya, pale unapocheza nje ya nchi ukishinda unakuwa unaiwakilisha nchi vizuri.
Mm.
Kwa hiyo hata siasa imeanza kuingilia na imeanza kutolea macho sana swala la boxing.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata ukishinda fight nje unapokelewa vizuri.
Mm.
Yani unachukuliwa vizuri pale airport, unaweza ukaenda hata Ikulu ukakutana na rais ya hivyo ukapewa za baadhi ya zawadi yani ya.
Mm. Ah. Mm. Mm. Ni yapi bro, ni yapi Meshack ambayo ungependa yaangaziwe na washikadau wa ndondi ukanda wa Afrika Mashariki? Manake boxing kwa mtazamo wangu kama mwanahabari hazijafika kiwango ambacho tunataka zifike, au sio? Ni wapi ambapo pengine ungependa yaangaziwe?
Ya, mimi nilikuwa nafikiria kama mwanzo nilivyosema, ili litiliwe nguvu sana kwenye media.
Mm.
Ujue ni mchezo ambao haufahamiki sana, ila sasa media ndo zinaukuza.
Mm.
Kwa hiyo ili mchezo ukue kwa ukubwa zaidi, lazima media zihusike, kwa mfano TV nini, ya kufanya namna kuwasaidia ma sponsor au kuwasaidia mapromota ya kufanya hata event ikitokea, mnajua namna ya kusaidia kusambaza, ya kutoa uhamasisho kwamba kila sehemu waone kwamba okay, boxing inakuwa kwa kiasi fulani.
Mm. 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 Kutoa hamasisho ya Mm. Mm. Mm.
Ya, hiyo nafikiri inaweza ikaleta hamasa fulani kidogo.
Mm. Mm. Coach naye?
Kama alivyoongea bondia wangu Meshack Mwankemwa aka Malaika Mtoa Roho.
Mm. AKA Smart Boy.
Yes.
Mm.
Media natakiwa zijitoe kwa wingi.
Mm.
Zikiweza kujitoa media kwa kurusha matangazo, yataweza kuwafikia masponsa kwa kuweza kuingilia kati kwa ajili ya kuipa support huu mchezo wa ngumi.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa ninachoomba na napigania sana, media ziwe kipaumbele kwa ajili ya kutangaza mchezo wa boxing.
Mm. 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 Promoter, kidogo tu kwa ufupi tueleze kuhusiana na pigano la KICC tarehe 23. Najua tutakuwa na vikao vingine hapo kabla hiyo siku, lakini kidogo tu kuna mapigano ni mangapi, kina nani, kumaliza malizia pekee.
Naam. Juju, main fight itakuwa kati ya Rayton Okwiri na Meshack Mwankemwa ambaye itakuwa ni title bout World Boxing Federation.
Mhm. Okay. Mhm.
Tuko na undercards 12.
Mhm. Mhm.
Tuko na mabondia kutoka Mauritius kama Jean John Colin ashakuwa hapa.
Mhm.
Tuko na bondia mwanadada anaitwa Ruksana Begum kutoka UK.
Mhm.
Tuko na light heavyweight wawili, mmoja kutoka Canada, mwingine kutoka Ufaransa.
Mm.
Tuko na Waganda ambao wanakuja kina dada, kuna Masi Akayo, kuna Linda Nantale ambao watakuja wanapigana na Consolata Msanga na Praxidis Achim.
Mm. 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 Mm.
Naam.
Haya.
Then tuko na debuts mbili pia.
Haya.
Naam.
Nichukue.